Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Ujerumani imefanya kazi katika sekta mbalimbali nchini ikiwemo sekta ya afya, maji, kilimo, elimu yani scholarship, utalii na utamaduni, michezo, ulinzi, maliasili, hifadhi ya mazingira na udhibiti wa fedha. Dkt. Samia ametoa kauli hiyo Oktoba 31, 2023 mbele ya waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam akiwa na Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier aliyekuja nchini kwa ziara ya siku 3 kuanzia Oktoba 30 hadi Novemba mosi baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Leo asubuhi mimi na Mheshimiwa Rais Steinmeier tumepata fursa ya kuzungumza kuhusu masuala mengi muhimu yanayohusu uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Ujerumani. Lakini hapa nitagusia baadhi ya maswali hayo. Kwanza ni ushirikiano wa kijamii na kiuchumi. Kama mnavyoelewa, uhusiano wetu umefika miaka 60 sasa, na katika kipindi chote hicho tumekuwa tukishirikiana vyema. Serikali ya Ujerumani imekuwa ni rafiki, imekuwa ni partner mzuri ambaye tulishikana vyema mkono katika mambo mengi. Kwa ufupi, sekta ambazo tulifanya kazi na serikali ya Ujerumani ni pamoja na masuala ya afya. Kama mnavyojua, swala la bima ya afya tulitaka usaidizi kutoka kwao watusaidie, lakini pia serikali ya Ujerumani inajenga hospitali kubwa sana nzuri ya jeshi pale Dodoma, lakini pia imetusaidia kujenga hospitali kubwa na nzuri ya kisasa ya maradhi ya kuambukiza pale Lugalo. Wamekuwa wakitusaidia pia kwenye sekta ya maji, usambazaji wa maji safi na salama, lakini masuala ya kilimo, elimu, scholarships pamoja na masuala ya elimu ufundi, lakini pia utalii na utamaduni, michezo, ulinzi, tunashirikiana vizuri pia na Ujerumani, maliasili, hifadhi ya mazingira na udhibiti wa fedha, yani financial governance.
Mheshimiwa Rais Samia amesema kupitia mazungumzo aliyoyafanya kati yake na Rais wa Ujerumani wamekubaliana kusisitiza umuhimu wa kukuza ushirikiano uliopo Tanzania na Ujerumani kwa manufaa ya nchi hizi mbili. Aidha, Mheshimiwa Dr. Samia amesema wamezielekeza timu za wataalamu wa Tanzania na Ujerumani kuendelea na mazungumzo pamoja na mashauriano ya mara kwa mara yanayolenga kuboresha maeneo ya ushirikiano na kuibua maeneo mengine mapya yenye umuhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi hizi mbili, yaani Tanzania na Ujerumani.
Katika mazungumzo yetu leo asubuhi tumesisitiza umuhimu wa kukuza ushirikiano huu kwa manufaa ya nchi zetu na watu wake. Na katika hili tumezielekeza timu za wataalamu wa Tanzania na Ujerumani kuendelea na mazungumzo pamoja na mashauriano ya mara kwa mara yanayolenga kuboresha maeneo yaliyopo ya ushirikiano na kuibua maeneo mengine mapya yenye umuhimu kwa chumi za nchi zetu mbili.